Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Huyu refari ambaye anachezesha mpambano huyu anaitwa Nasro Mwinchui, anatokea Pwani. Hii ni mechi yake ya pili ya VPL. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Mbao dhidi ya Singida United pale Kirumba, ambapo walifungwa Mbao FC magoli 2-1. Kwa hiyo leo ni mechi yake ya pili, ndio kwanza amepandishwa sasa kuchezesha ligi kuu soka Tanzania bara. Wakati ukiangalia mbio za ubingwa ni Simba, Yanga na Azam. Na leo ni mechi ya 18 kwa Yanga ama karata ya 18, wakati Simba nao watakuwa na mechi hapo kesho uwanja wa Kambarage Shinyanga dhidi ya Mwadui FC, mechi ya 18 msimu huu. Kwa hiyo matokeo ya leo yana maana kubwa sana kwa Yanga, lakini pia Simba atahitaji kupata matokeo ya ushindi pengine kama Yanga atashinda leo, manake asiposhinda hali itakuwa ni tofauti. Naona wachezaji wenye majeruhi wanapungua sasa Yanga.
Wanapungua.
Andrew Vincent Chikupe amerejea kikosini kama ambavyo Ibrahim Ajibu alirejea mechi iliyopita, lakini waliokuwa wengi naona tu Rafael Daud ambaye alianza dhidi ya St.
Sawa kabisa.
Louis hajaanza leo, ameanzia bench. Mwinyi Haji anaonekana pale, mkongwe Nadri Harbu Ali kwa wachezaji wale wa akiba. Kwa hiyo leo katikati tusubiri kuona Maka Edward Mwakaluka, kijana huyo ambaye ameanza leo, lakini pia Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa upande wa Majimaji FC, mchezaji wa kuchungwa zaidi ni Marcel Bonaventure Kaheza ambaye ana magoli 5 msimu huu, lakini pia Peter Mapunda ana magoli 3.
Sawa sawa kabisa.
Nakumbuka mechi ya msimu huu kati ya Yanga na Majimaji ambayo ilichezwa Septemba 16 uwanja wa Majimaji pale mwaka jana, walitoka sare ya 1-1.
Sawa.
Peter Mapunda alitangulia kufunga, lakini baadaye Donald Dombo Ngoma akasawazisha.
Sawa kabisa.
Nikufahamisha marefari ambao watachezesha mpambano kama nilivyokueleza, katikati ni Nasro Mwinchui kutoka Pwani, line 1 ni Jeze Erasmo kutoka Morogoro, line 2 ni Mashaka Mwandemba kutoka Mbeya, na fourth official ni Mbaraka Rashid, na kamishna ndo huyo mwenye mwili mkubwa kipande cha baba Juma Mgunda, nyota wa zamani wa Coastal Union wa Gosi wa Ndima.
Juma Mgunda. Tumo.
Kabumbi naanza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara, mabingwa watetezi Yanga wakicheza na wanalizombe Majimaji katika siku ya wapendanao duniani Februari 14. Ni free kick hiyo sasa. Ibrahim Ajib, jaribio lake la pili linagoma.
Ya jaribio la pili linagoma na ni moja kati ya faulo au set pieces ambazo Ajibu anazipiga, lakini ukiangalia jinsi anavyoukata ule mpira, pengine anatakiwa kusogea kwenye engo zaidi ya pembeni.
Peter anaweka vizuri kabisa, cheza goalkeeper kona, kashtukizwa.
Ya, alikuwa likizo muda mrefu nadhani alifanya haraka sana kwenda kudive ule mpira, kitu ambacho kinamuonesha Kabwili bado hajakomaa vizuri sana.
Ibrahim Ajib anapiga out pass, anafanya makosa. Chirwa anafinya vizuri sana ile. Chirwa anaongeza pili. Chirwa cheza kule. Refa anasemaje?
Penalty.
Ni mkwaju wa penalty.
Ya,
Ni mkwaju wa penalty. Wachezaji wa Majimaji hawana furaha na referee anajisachi kule nyuma. Kadi nyekundu ni kwa sababu wamemnyima nafasi Obrey Chola Chirwa kufunga. Alikuwa mtu wa mwisho mwalimu.
kazi nzuri ambayo alifanya Obrey Chirwa.
Chirwa alimfinya akampunguza, akakubali, akasema marhaba, akakubali wa pili goalkeeper. Alikuwa mtu wa mwisho mwalimu.
Ya, alikuwa mtu wa mwisho ule mpira, pamoja kwamba umempiga, ni maamuzi ya mwamuzi, ya sahihi ya mwamuzi, lakini ni kwamba labda unaweza kuona kwamba hakukusudia.
Nafikiri hakukuwa na alinyosha mkono, yes, alikusudia.
Alinyosha mkono kweli, alikusudia.
Yes, clear penalty.
Ya, ni kweli kabisa.
Na ni kadi nyekundu sahihi kabisa kwa sababu alikuwa mtu wa mwisho, na ukiwa mtu wa mwisho ukimnyima mpinzani nafasi ya kufunga inakuwa ni straight red card, kadi nyekundu moja kwa moja kwa Mpoki Mwakinyuke.
Ya. Ya. Ya.
Papy Kabamba Tshishimbi, mtu ya Kongo, mtu ya kazi, wenzake wote wakwambia kaka doze doze, tulia. Wakati huo Salema Lande goalkeeper atasurubiwa au vipi? Papi! Papy Kabamba Tshishimbi anawaambia wana Yanga happy Valentine Day.
Hizo ni salamu za upendo katika siku ya wapendanao. Watazame wananchi nao wanapokea kwa mikono miwili, wanamwambia salamu alaikum Papy Kabamba Tshishimbi. Na hivi sasa anafunga goli la pili msimu wa Vodacom Premier League. Obrey Chola Chirwa alipunguza watu wawili kwa wakati mmoja. Papi akatafuta engo, golikipa kaenda Mbagala, mpira umeenda Mwenge. 1-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Ya, ni kweli kabisa, utulivu kwanza wa Obrey Chirwa umeipa nafasi Yanga kupata goli.
Mapunda cheza golikipa. Bado Jafari Mohamed anaingiza ndani kule. Yakubu Kibiga. Kibiga anaingiza ndani, Chirwa anacheza. Bado Majimaji, Hassan Hamis captain. Martin Papi anamwekea Gadiel Michael kwenye control yake. Anaingiza cross moja nzuri sana ile, weka ndani kule. Goli la pili Obrey Chola Chirwa. Ameandika nini Obrey Chola Chirwa? Natamani kuona kile alichokiandika katika fulana yake ya ndani. Anafunga bao la pili hapo kwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna ujumbe ameuandika Obrey Chola Chirwa. Hapo kuna warimbwende na hao wanaume bila shaka wengine hapo ni wapenda nao na wanaendelea kufurahia. Goalkeeper alijichanganya mwalimu.
Ya, alijichanganya. Na kwa nini alijichanganya? Unamuona Emmanuel Martin alipita kama anapiga kichwa, lakini akaiacha ule mpira kama vile kwenye volleyball mtu anaruka juu afu anaacha mtu anafanya smashing. Kwa hiyo ndio alivyofanya Emmanuel Martin, aliuacha ule mpira, Chirwa akawa amempoteza maboya goalkeeper, na Chirwa akapiga kichwa ambacho pamoja kwamba hakuwa na nguvu, lakini tayari kipa alishapotea maboya.
Peter anaondoka vizuri sana. Anawekewa tena. Lefra anasema ni foul.
Yani faulo Peter Mapunda, lakini hata hivyo inaonekana alicheza mpira, labda kwa sababu ya ujanja wa Peter Mapunda umeweza kumfanya mwamuzi asiwe na uelewa zaidi pale.
Nzuri sana. Peter Mapunda anaipaka mafuta Ramadhani Kabwili. Wanalizombe wanajipanga tena. Jafar Salum Mohamed wanapoteza. Ibrahim Ajib, Papy Kabamba Tshishimbi anamwekea Obrey Chola Chirwa ambaye leo anacheza sehemu ya kulia. Chirwa anaondoka, bado anaangalia afanye nini. Chirwa anaingiza ndani kule, cheza goalkeeper Ibrahim Ajib anamwekea Pius Buswita. Buswita anagonga mwamba.
Ya, alikuwa na malengo mazuri, lakini ni kama nilivyosema kwamba ni kweli alitafuta engo, lakini mtu ambaye alikuwa ni rahisi zaidi kufunga alikuwa ni Obrey Chirwa, ambaye kama angeweza kupigiwa pasi ingefanana na ile ya Kilimali.
Ya Chirwa. Sixtus Mwasekaga anamwekea Jafari Salum Mohamed. Mapunda anaomba na amewekewa. Mapunda anafinya mnyumbufu kweli kweli. Jafari anamwekea Sixtus. Sixtus namna gani Mwasekaga?
Ni nafasi ambazo Majimaji watajutia, kwa sababu pasi ilikuwa sahihi kwa Six ambaye aliacha sana mpira upite, baada ya kucontrol kwa mguu yeye akauacha mpira alafu ndio aweze kupiga kitu ambacho kimemnyima nafasi ya kufunga.
Kesi tena. Papi Emmanuel Martin! What a goal! What a strike! Hello! Hello! Anasema siwasikii wananchi. Staili yake ya kushangilia ni ile ile. Emmanuel Joseph Martin katika siku ya Valentine Day na anatuma salamu za upendo. A lovely move, a lovely shot. 3-0 toka umbali ambao hukusingetegemea. Tazama hii, Papy Kabamba Tshishimbi Atumia left foot kuachia bakora. Bom kali. Oh my God.
Moja kati ya magoli mazuri sana yanafungwa leo kwenye uwanja wa Taifa. Emmanuel Martin ametumia uwezo wake kupiga mashuti, na angalia lile shuti lake limeenda kwenye engo ya pembeni kabisa, na makosa kidogo unaweza kumlaumu Saleh Malande kwamba alianza kutoka golini na Emmanuel Martin akamwangalia kama ametoka golini, akajaribu kupiga kwenye engo ambayo ilikuwa sahihi na limekuwa ni goli. Moja kati ya magoli mazuri sana unayosema Baraka Mpenja,
Mapunda anapoteza. Chirwa anajaribu kuondoka, wanamwachia nafasi Chirwa. Wale walinzi walimwachia upenyo Chirwa kirahisi sana.
ya kwamba Chirwa labda atampigia pasi mtu mwingine, na yeye akaamua kupiga shuti ambalo kama angepiga kwenye engo ya mwisho kabisa bila shaka lingekuwa goli.
Wanazidiwa. Marcel anaichopu ile Mlawa. Refari amefunika penalty. Refari amefunika penalty. Wanalizombe Majimaji wanapata penalty,
Kama watapata goli itakufutika. Na unaona Makapu huwa sio makini sana katika kuruka vichwa, ameruka kichwa akiwa amefumba macho. Yeye kama mlinzi anatakiwa kutazama mpira.
na penalty ya kwanza ya VPL akicheza ndani ya Yanga, Marcel Kaheza. Wanalizombe Majimaji hapa, ngoma yao angalau inanyanyuka. Marcel Bonaventure,
Kataa kushambuliwa, wanashambulia muda mrefu kwa Yanga. Unaona mipira anaipiga golini, hawachezi pasi nyingi sana za nyuma. Kwa hiyo imekuwa faida, wamepata penalty bila kujali kama wako pungufu au namna gani.
goalkeeper Ramadhani Kabwili alipotezwa kabisa,
Alikwenda market wanasema.
na kwa mara ya kwanza akicheza VPL anafungwa goli hapa.
Alienda
Shanza Hassan Hamis Jafari anamwekea pasi nzuri sana Peter Mapunda offside. Line 2 Mashaka Mwandemba walishaanza. Makapa anafanya makosa, weka nani kule, cheza Kabwili. Kuna kitu amefanya Majimaji hapa, wamecheza kwa haraka mno.
wamewa juu. Makapu sio mzuri wa vichwa, unaona anaukosa mpira kwenye eneo lile la hatari, ile eneo zuri kama lile.
Ni kona tena, Mapunda anaweka ndani kule, Kabwili anaushika, unamtoka, anaushika tena. Azizi Kikoti anamgeuza Andrew Vincent, kona. Mabao ni 3-1. Anaangalia, jaribu kuweka na cheza goalkeeper Jafari alipiga kichwa kile kilikuwa kinazama kambani. Ramadhani Kabwili akaonesha umahiri, akaupaka mafuta. Ni kona hii hapa mwalimu.
Unaona makosa ya Maka, naye amekwenda bila kuangalia anapiga wapi.
Una tena inawekwa kule, Kennedy Kipepe, ni goal kick. Anamwekea Juma Mahadhi, Manuel Martin Mahadhi, Chirwa wantunza kwa kuna nafasi kwa kule wazi, ni foul. Alikuwa kwenye nafasi Geoffrey Mwashuya, lakini Chirwa hakuwa na fikra kama
Alikuwa nafasi nzuri ambayo kama Chirwa angemwangalia Geoffrey Mwashuya angeweza kumpigia pasi ya ndani kirahisi zaidi kuliko alivyotaka kufanya. Na ukaangalia yeye faulo ni mbaya ambayo nadhani wananchi wanahitaji kuona haki fulani inafanyika, kwa sababu
upande wa kulia na anatumia mguu wa kushoto, upande wa kulia na kushoto wake. Mwashuya kaichinja sana sana ile. Upande wa kulia na anatumia mguu wa kushoto, upande wa kulia na kushoto wake. Mwashuya kaichinja sana sana ile. Hassan Hamis, captain wa Wanalizombe Majimaji, anayeacha pasi pembeni kwa Mlawa Geoffrey. Hassan Hamis anaweka cross, Mapunda.
defense ya walinzi wa Yanga wanavyokatika Kushoto kulia bado kunakuwa hakuko imara, na pata katikati bado wachezaji wako imara sana.
Na Mwashuya anaweka kona fupi kwa Hassan Kesi Ramadhan. Mpira umeingia ndani kule. Ni kona na mchezaji alikuwa ameucheza.
Ya nikuona mchezo umeucheza kati ya Mwashuya na Kesi, lakini naona hakuwa na ushirikiano mzuri sana.
Cheza golikipa na upangua kimakosa Shishimbi. Shishimbi! Yes! Papi anakutana na volley. Anachapa kwa fimbo mithili ya Kongoman. Mtu wa kazi Papy Tshishimbi kwa kiasi amelipa ile ya Emmanuel Joseph Martin. Mabao mawili yanafungwa kwa shuti kali volley. Wanaweka 4G ndani ya Valentine Day. Wanaonesha mapenzi hayo. Alicheza golikipa kimakosa, akakutana na volley. Tazama hii mwalimu, maajabu makubwa sana afanya Papy Kabamba Tshishimbi. Ebo,
Ni kweli moja kati ya magoli tunaendelea kuyaona kwenye uwanja wa Taifa siku ya leo. Unaona mpira ule uliokolewa na wachezaji wa Majimaji wakamfanyia setting Babaka Baba Tshishimbi.
dakika 3 zile zimeshakatika, anasubiriwa referee na anasema biashara imemalizika. Happy Valentine Day kwa Yanga wote, mabao 4 4G dhidi ya 1 la Majimaji, raundi ya 18, karata ya 18 ya VPL. Papy Kabamba Tshishimbi kiungo ambaye amefunga magoli mawili kati ya hayo manne, moja ikifungwa kwa mkwaju wa penalty akifunga yeye, na voli moja matata sana.
Ya.
Obrey Chirwa pia amefunga na Emmanuel Joseph Martin mabao mawili ya kiwango kweli amefungwa hapa. Na hivi sasa katika msimamo Yanga na mzidi alama 3, Azam alama 37, Yanga Simba 41. Tusubiri hapo kesho, lakini hizi ndio takwimu: magoli 4-1, mashuti ambayo yamelenga lango, shots on target ni 10-4, yale ambayo yakulenga lango ni 4-4, kona ni 5-6, zile fouls ni 20-13, offside ni 1-5, kadi za njano ni 2 kwa timu zote mbili, kadi nyekundu imetoka moja. Umiliki wa soka Majimaji wamepanda kipindi chote cha dakika 90, asilimia 51 kwa 49 za Yanga, lakini wamekula 4G dhidi ya bao moja ambao walilipata hapa uwanja wa Taifa.
Kulia na kushoto kwangu nipo na wachezaji wa timu zote mbili ambao wamefanikiwa kuweza kucheza vyema. Huku Papy Kabamba Tshishimbi na upande huu niko na Puta Mapinda ambaye naanza naye. Puta, habari yako?
Safi tu.
Pole na mchezo, mmeonekana kucheza vizuri sana kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza. Unadhani ni nini ambacho mwalimu aliwaambia katika dressing room, talk room na mkaweza kufanyia kazi kipindi cha pili, kwa sababu mmefunga bao moja na Yanga walifanikiwa kufunga bao moja pia?
Kikubwa kwa sababu tulikuwa tumeshapungua, tuko wachache. Mchezaji wetu mmoja akapata kadi nyekundu, lakini kitu kikubwa mwalimu akasema kwamba watu msikate tamaa, tulieni, muprocess mpira, mcheze kwa discipline. Amini yani kwamba ndio kitu ambacho kimetufanya kipindi cha pili tuweze kutulia na kucheza vizuri.
Mpo katika eneo ambalo si salama sana. Kuendelea kupotea ama kuendelea kupoteza michezo, mnaona dhani kwani inaweza ikawa inatoa ishara gani kuelekea kumalizika kwa ligi?
Sisi hatuwezi kuyapokea matokeo haya vizuri kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kushinda, lakini Mwenyezi Mungu hajatubariki kwa kile ambacho tulikuwa tumekihitaji. Wenzetu wameweza kupata nafasi, wamezitumia na wameweza kushinda, lakini kwamba sisi tunasema bado hatukati tamaa, ligi bado ipo, tuna mechi nyingi, tutajipanga, tutafanya vizuri, lakini tutahakikisha tuweze kushuka daraja.
Pole na kila la heri kwa michezo inayokuja.
Asante.
Peter Mapunda akielezea yale ambayo yamewajili kama Majimaji. Lakini kulia kwangu ni naye man of the match kwa leo, unaweza kusema Papy Kabamba Tshishimbi. Congratulations for good game.
Thank you so much.
You score 2 goals today and you help your team to have 3 points. How do you feel?
I feel happy and it's about teamwork. Yeah, we focus and we concentration to play the game and the training. Then you can see the performance also is going up a bit. We just thank God they give us this opportunity to get 3 points today.
It's a Valentine today. How your message for younger fans?
I just want to thank them to come to support us. They must not tired. They must believe for us and keep and come to support us.
And I'm just wish them all the best of volunteer.
Thanks.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.